Asante Yesu kwa sehemu hii ya kwanza ambayo umetufundisha ya vifupisho mbalimbali vinavyotumika katika vitabu vitakatifu vya Agano la Kale, vitabu 39 vitakatifu vya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una maswali au una swali kuhusiana na sehemu ya kwanza ambayo tumeweza kujifunza chini ya wingu la Roho Mtakatifu, muulize Roho Mtakatifu. Lakini pia una nafasi ya kuniuliza mimi na kuwauliza wanafunzi wengine au viungo vingine vya mwili wa Kristo kwa kutumia comment, sehemu ya comment. Hii ndo namna tofauti ambavyo utakavyojifunza na kuelewa neno la Mungu ndani ya shule ya Ufalme wa Mbinguni. Utakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na Roho Mtakatifu atajibu maswali hayo kwa kunitumia mimi, kwa kumtumia mtoto wake mwingine mahali pote dunia nzima, kwa sababu hii ni huduma ambayo inayokwenda dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uliza swali lako kwa kutarajia kujibiwa. Na shetani akakwambia kwamba maswali ya Biblia au maswali uliyokuwa nayo ni magumu, majibu yake hakuna kwenye Biblia. Mwambie shetani, acha kunidanganya kama alivyomdanganya Yesu alipokuwa katika maombi ya kufunga na kuomba siku 40 usiku na mchana. Alimdanganya, alitaka kumdanganya na aliweza kunakili baadhi au kunukuu baadhi ya mistari ya Biblia kwa ajili ya kwa lengo la kumdanganya. Lakini pia mwambie shetani hivi, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake 12 na alipokuwa pia anakutana na makutano mbalimbali, walikuwa wanapata nafasi ya kumuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokuwa wanapata nafasi ya kumuuliza maswali, Yesu alikuwa anajibu maswali hayo. Akikwambia hebu nipe mfano, mwambie kwamba kwenye mfano ule wa mpanzi aliyepanda mbegu akaenda kulala, alafu alipolala adui akaja akapanda. Hiyo ni manake ni Mathayo sura ya 13. Adui akaja akapanda mbegu nyingine, na baada ya kupanda mbegu nyingine manake zikawepo na mbegu mbili zinazoota, kwamba mbegu ambayo mpanzi alipanda na kuna magugu. Alafu wanafunzi, alafu manake wakatokea manake mtu mmoja, wale wafanyakazi wa yule mpanzi wakauliza kwamba tuje tukaangoe yale magugu tuache ngano ipate kwenda kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu angalia kitu ambacho yule mpanzi alichokuwa amewaeleza au amewajibu wale wafanyakazi wake, watendakazi pamoja, watendakazi katika shamba lake. Aliwaambia hivi, acheni magugu na ngano zimee kwa pamoja, lakini itakapofika kipindi cha mavuno mtavuna ngano pamoja na magugu, mtavuna ngano peke yake na magugu peke yake, alafu mtakusanya magugu na kuyachoma kwenye moto. Baada ya Yesu kuachilia ile fumbo ambao ni mfano wa ufalme wa mbinguni, mfanano manake sababu sasa ufalme wa mbinguni unafanana na mpanzi aliyepanda mbegu. Amen. Baada ya Yesu kusema manake kusema fumbo hilo au mfano huo wa ufalme wa mbinguni katika kusanyiko la wana wa Israeli mbalimbali, hakuelezea nini maana ya ule mfano. Alafu Yesu akarudi mahali alipokuwa anakaa, wanafunzi wake wakaja wakamuuliza swali, naomba tufafanule ile mfano wa mpanzi. Ndipo tunapopata maana yake. Yule mpanzi ni mwana wa Adam, lile shamba ni ulimwengu, na wale wafanyakazi kwenye shamba hilo ni malaika wa Mungu, na magugu manake ni mbegu ambazo Ibilisi amezipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni swali manake ufahamu huo tuliupata baada ya wanafunzi wa Yesu kumuuliza Yesu kama mwalimu, na alikuwa anajulikana kwa lugha ya Kiyahudi au kwa jina la Kiyahudi Rabi. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12, hilo ni kundi mojawapo, lakini alikuwa na wanafunzi wake 70 na alikuwa na wanafunzi wake 120. Lakini Yesu alikuwa mwalimu wa wana wa Israeli wote Nikisema wana wa Israeli inamaanisha wana wa Israeli kaskazini mwa Israeli, manake zile kabila 10 pamoja na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndo mkakati. Hata ukiona Musa kwenye Agano la Kale alipokuwa anaomba na kutatua matatizo mbalimbali katikati ya wana wa Israeli, alikuwa anamuuliza Mungu maswali. Amen. Kwa hiyo hakikisha unatumia hiyo nafasi ya comment kwa ajili ya kuuliza maswali. Usikubali tu na usibakie na maswali. Uliza. Uliza. Roho Mtakatifu atakupa kitu ambacho ni cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende kwenye kipengele cha pili, ambacho kipengele cha pili tuangalie mistari rejea ambayo inakuwepo kwenye kila ukurasa wa vitabu 39 vya Agano la Kale. Japokuwa kwamba kwenye kila ukurasa utakuta vitabu vya rejea vya Agano la Kale na vitabu na mistari na vitabu pamoja na mistari rejea ya Agano Jipya. Ila kwenye kipindi hiki cha saba tumejifunza juu ya au tunajifunza juu ya mistari rejea ya vitabu 39 vya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijakueleza, andika pointi hii. Andika pointi hii. Mistari rejea ya vitabu 39 vitakatifu vya Agano la Kale. Amen. Sasa kabla sijakueleza nini maana, kwanza tuone uhalisia wa kipengele hiki ndani ya Biblia Takatifu. Pointi ya kwanza, andika: kila ukurasa wa Biblia, kila ukurasa wa Biblia Takatifu wa vitabu 39 vya Agano la Kale kuna, au kwamba kila ukurasa ina mistari, ina vitabu na mistari rejea, na tutaona mfano kwenye ukurasa mmoja hapo wa kitabu kimoja hapo cha Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni pointi ya kwanza ambaye unatakiwa kuandika. Kwa hiyo kila ukurasa wa Biblia, kila utakapoenda kwenye, utakapofungua kwenye kila ukurasa wa vitabu 39 wa Biblia Takatifu, wa vitabu 39 vya Agano la Kale, ina vitabu na mistari rejea, ina vitabu rejea pamoja na mistari rejea. Kwa hiyo ina vitu viwili, vitabu na mistari rejea. Na kwenye vitabu kuna manake ni vitabu, manake vitabu 30, vitabu vyote 66, au kwamba vinaweza vikarejewa. Haviwezi vikarejewa vitabu vyote 66, lakini kitabu chochote miongoni mwa vitabu 66 kinaweza kikarejewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia pia tutaona kwamba kwenye hii mistari, kwenye mistari rejea, maana yake kuna mstari unaorejewa au unaorejewa. Maana yake kwamba tunasema kuna sehemu mbili. Kuna sehemu mbili za rejea. Kuna sehemu mbili za rejea. Sehemu ya kwanza mstari, au tunasema kwamba mstari, na sehemu ya kwanza mstari au mistari inayorejewa na mwandishi na Roho Mtakatifu. Alafu sehemu ya pili nasema kwamba mistari au mstari rejea. Wewe andika tu hivyo hivyo, nitakuelezea. Huenda labda kaa hiki sio Kiswahili sahihi, lakini nitakuelezea maana yake nini. Nini maana mstari au mistari inayorejewa? Kwamba kwenye ule ukurasa au kwenye ile sura utakao kuona itafakari ya kwenye kitabu kitakatifu cha Agano la Kale kimojawapo. Kuna mistari pale. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ina mistari 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina mistari 31. Sasa ile mistari 31, kwa mfano Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ni mstari unaoelezea jambo fulani, na pia jambo hilo limeelezewa kwenye kitabu kingine. Kwa mfano kwamba Mwanzo 1:1 imeelezewa, au maana yake kwamba ni mstari ambao unaorejewa na mstari wa Ayubu 38 mstari wa 4 imeelezea jambo linalofanana au imefafanua zaidi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake tunapoenda kwenye ukurasa wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo, Bwana Yesu asifiwe, na tunapoona pale chini au upande wa kushoto wa Biblia au ule ukurasa au upande wa kulia wa ule ukurasa, tunapoona ile mistari, maana yake au tunapoenda kwenye sehemu ya rejea tunakuta makundi mawili ya mistari. Kuna ule mstari unaorejewa, maana yake unaoelezewa kwa kutumia au kwamba unaoonyeshwa kwamba unafanana au jambo hili limeelezewa kwenye vitabu vingine. Na pia kuna mistari inayoelezea ule mstari unaokuwa unarejewa. Inaweza ikawa ni mstari au mkusanyiko wa mistari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mstari au mkusanyiko wa mistari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kote kote, maanake upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa upande wa kushoto inaweza ikawa ni mstari mmoja unaorejewa au mkusanyiko wa mistari zaidi ya mmoja, na upande wa kulia pia kwenye ile mistari inayokuwa inaelezea ule mstari unaorejewa, inaweza ikawa ni mstari mmoja au mkusanyiko wa mistari kadha zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa hicho kitu. Kwa maana yake hapa tunachosema kwamba tukiendelea hapa, maana yake kuna sehemu mbili, kwamba upande wa kushoto hapa tunakuwa na mstari au mistari, maana yake mkusanyiko, mstari rejewa. Halafu tunaitenganisha hii kwa kutumia alama hii, kwa mstari au mistari rejewa. Halafu na hapa tutakuwa na mstari mmoja au mkusanyiko wa mistari zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mkusanyiko wa mistari zaidi ya mmoja, kwa mstari au mistari rejea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inaweza kuwa mstari mmoja au mistari miwili. Kwa maana yake sasa tukiendelea kuingia ndani, tunachokuja kuona ni nini? Aha, kumbe tunaweza tukawa na kundi la kwanza mstari rejea, mstari rejea, alafu maana yake na huku upande wa kulia tukawa na mstari rejewa. Hapa tuna mstari rejewa na hapa tuna mstari rejea. Lakini pia inawezekana ikawa mistari, tukawa na mkusanyiko mistari rejewa, alafu huku tukawa na mstari rejea. Amen. Na nitakupa mfano wa kila kipengele kimoja hapo. Lakini pia inawezekana ikawa upande wa kushoto una mstari rejea, rejewa, una mstari rejewa, Bwana Yesu asifiwe, una mstari rejewa, una mstari rejewa, na huku upande wa kulia hapa na mstari rejewa, una mistari rejea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, alafu tunaenda tena pia sehemu ya nne au uwezekano wa nne, huku upande wa kulia unaweza ukawa wa kushoto unaweza ukawa na mistari rejewa. Tutaona hili jambo hatua kwa hatua. Rejewa, na upande wa kulia tuna mistari pia, sio mmoja, tuna mistari rejea. Amen. Haya, sasa kwa mfano, haya, sasa tuangalie mfano mstari rejea kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Kwa unaweza ukakuta kwamba hapa ni moja, kwa mfano moja. Hii ni Mwanzo. Kumbuka kifupi cha Mwanzo ni Mwanzo, utakuta kwenye ukurasa wa kwanza. Mstari rejea ikawa ni Ayubu 38 mstari wa 4. Amen. Haya, mistari rejewa kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo, mstari, mkusanyiko wa mstari, maana kwamba kitabu cha Mwanzo mstari wa 6 hadi wa 8, hii ni mistari rejewa ambayo utakuta pia jambo hili hili limeelezewa. Kwa mfano, haya, nikupe tu mfano au mfumo unaokuwa unatumika, afu tutaangalia mfano mmoja wapo. Kwa hapa anasema mstari rejea, kwamba kwa mfano hapa ukakuta ni kitabu cha Ayubu 37 mstari wa 5. Kwa huu ni mstari mmoja ambao ni umerejea, mkusanyiko wa mstari zaidi ya mmoja. Na hapa mstari inaweza upande wa kushoto tukawa na mstari rejewa mmoja, na huku kwa mfano tukawa kwamba na Mwanzo mstari wa tukawa na Mwanzo mstari wa 14 kwa mfano. Alafu huku mistari rejea ikawa kwamba labda kwa Mwanzo 14 ikawa inazungumzia Mhubiri. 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 Kifupisho cha Mhubiri. Mhubiri. Ni Mhubiri. Ukakuta ni Mhubiri kwa mfano 3:1. Amen. Alafu mpaka 11. Kwa hiyo unaona hapa ni mkusanyiko wa zaidi ya mstari mmoja. Mistari rejewa inawezekana kwamba ukakuta labda tuseme ukakuta jambo hilo hilo. Hii nitakupa mfano kwamba kwenye kitabu cha Yeremia labda, au utakuta kwa mistari rejewa utakuta labda ni sura ya 5 mkusanyiko wa mstari labda mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu huku mistari inayokuwa inarejewa kwamba ikawa labda ni kitabu cha Malaki mstari, kitabu cha Malaki mstari wa 3, labda mfano sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa hii ndiyo mifumo minne ambayo itakayokuta kwenye sehemu ya mistari au vitabu rejea tutakavyokuwa tunavitumia mara kwa mara kuelewa. Kumbuka hiki ni kitu kipya kwangu, ni wazo jipya, ni kitu kipya ambacho Mungu na mimi amenifundisha wakati naandaa somo hili. Mungu wetu ni mzuri sana. Naamini pia kwako ni shule ambayo hujawahi kukutana nayo, lakini ndivyo Mungu alivyo, hajawahi kuishiwaga na hatoishiwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu au mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kupa mchanganuo huu, naomba tuone mfano, sababu kwa mifano Yesu alifundisha. Naomba tuone mifano, tuanze au tuangalie mfano wa matumizi ya vifupisho. Matumizi ya nini? Ya vifupisho kwenye haya. Sasa maana yake tunaona sasa hapa kwamba vifupisho vya vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu vinatumika kuonyesha uhusiano uliopo kati ya sura, kati ya kitabu na kitabu, kati ya kitabu kimoja na kitabu kimoja, kati ya kitabu na kitabu, lakini pia uhusiano uliopo kati ya sura Na sura, sura na sura, au uhusiano uliopo kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo ndio maana tumejifunza kwanza vifupisho, kwa sababu tutaona kabisa kwamba tunapoenda kwenye kipengele cha rejea hakitaandikwa jina la kitabu. Hutaona kwenye vitabu rejea jina la kitabu Yeremia, utaona kifupisho cha kitabu cha Yeremia ambayo ni Ye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni kipengele muhimu sana. Kwa maana yake kwamba vifupisho vya mistari vinatumika, vitakatifu vinatumika. Kwa hiyo nimekufundisha kwa sababu tutavitumia sisi wenyewe kwenye kutafakari. Sio tu kuandikia watu wengine na kuwashirikisha neno la Mungu, hapana, au kuwafundisha watu wengine, hapana. Mwanafunzi wa kwanza ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiria sana kuwalea wengine au kuwalisha wengine ukajisahau kula mwenyewe. Na hiyo sio sawa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone mfano wa matumizi wa vifupisho vya vitabu vitakatifu kwenye kurejea. Mfano wa matumizi ya vifupisho vya, mfano matumizi ya vifupisho vya vitabu vitakatifu, vya vitabu vitakatifu, vya vitabu vitakatifu kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaangalia kwamba mfano ni Mwanzo. Tuangalie Mwanzo ambayo kifupisho chake ni Mwa, sura ya kwanza. Tuangalie kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 31. Kwa tuangalie ukurasa, kwa fungua kwenye Biblia yako Mwanzo ukurasa, kitabu cha Mwanzo ukurasa wa kwanza, kwa ukurasa wa kwanza, ili tuweze kuona pale na kuchambua chambua kwa sehemu kile kipengele au tunacho au kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ya kurejea. Ila kwa sababu sijakufundisha vifupisho vya vitabu vya Agano Jipya, kwa hiyo nitaacha ile nitairuka ile mistari kwa kipindi cha 8, ndipo nitakapokufundisha vifupisho vya vitabu vya majina, vifupisho vya majina ya vitabu vitakatifu vya Agano Jipya, na tutasoma vitabu vyote 27. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikose kipindi kinachokuja, kitakuja au kitakuwa hewani muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda pale kwenye kitabu cha Mwanzo, kama nilivyosema kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ina mistari 31. Kwenye ukurasa wa kwanza, kwa sababu kuna ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa kwanza tunakuta aina ya kwanza ya urejeaji ambao ni mstari rejewa na mstari rejea, ambao hapa tunaona kwamba ni kuna mstari wa kwanza, mstari wa kwanza manake hii ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Vitabu vya Agano la Kale vinavyoelezea jambo hili hili ni kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 4. Alafu kuna alama ya hii, alafu kitabu kingine ni Isa 44 mstari wa 24. Huu ndio mfano mmoja wapo. Kwa hii kirefu chake ni nini? Imeandikwa kwa herufi ndogo, hilo sio tatizo. Kirefu cha hii ni kitabu gani? Ni kifupisho cha jina la kitabu gani? Kitabu cha Isaya. Kwa kumbe Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inahusiana na Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 inahusiana na Isaya sura ya 44 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Inahusianaje? Nitakueleza. Ngoja nikuonyeshe kwanza hizi aina za vifupisho. Mstari wa pili rejea. Kiendelea hapo utaona kwamba kuna mstari sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Hii mstari rejewa ni kitabu cha Yeri. Yeri manake ni kifupisho cha jina la kitabu cha nabii Yeremia. Kwa Yeremia 4:23, Yeremia 4:23. Alafu pia Isa manake nini? Ni Isaya 40:12. Bwana Yesu asifiwe. 40:12. Alafu pia kuna mstari, ni hiyo tu mistari miwili. Tutakuja kuona kwamba je, inahusianaje? Maana yake na maana kukupa hivyo, maana Roho Mtakatifu kuandika Biblia kwa mtiririko huu ni kwamba inatusaidia sisi kuelewa mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Inatupa ufafanuzi wa ndani. Kama hatujaelewa kilichoandikwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, tunatakiwa kwenda kutafakari Ayubu, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 4, au unatakiwa kwenda kutafakari kitabu kitakatifu cha Isaya 44 mstari wa 24. Amen. Kwa unaona kwamba mistari rejea inaongeza uelewa wako. Ndio utaona sasa Yoshua 1 mstari wa 8 ikianza kutimia kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, kwamba kitabu hiki cha Biblia takatifu kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapoifanikisha nchi yako. Amen. Haya, pia kuna urejeaji wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, ambayo kwenye agano, vitabu vya Agano la Kale kuna cha Agano Jipya ambacho tumeshakubaliana kwamba hicho hatutojifunza. Roho Mtakatifu akutupa nafasi ya kujifunza leo kwenye kipindi hiki. Kwa Zaburi 39 mstari wa 9. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lakini pia kuna rejea nyingine ya 4 ambayo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 na mstari wake rejea au manake ina uhusiano na kitabu kitakatifu cha Zaburi sura ya 74, sura ya 74 mstari wa 16. Amen. Lakini pia kuna mfano wa 5 kwenye ukurasa huu huu. Sasa ndipo tunapoenda kwenye mkusanyiko. Kwa moja, manake Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8 una uhusiano, mistari hii ina uhusiano na neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 37 mstari wa 5, lakini pia neno hili linahusiana, mistari hii inahusiana na Zaburi, kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6, na pia inahusiana na, lakini pia kuna inahusiana na Zaburi ya 136, Zaburi ya kumshukuru Mungu, na pia inahusiana na mstari wa Yeremia sura ya 10, Yeremia sura ya 10 mstari wa 12, mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12. Hii ndio mistari rejea kwenye Agano la Kale. Unaona mkusanyiko wa mistari. Lakini tunaweza tukaona pia mfano wa 6. Mfano wa 6 ni mstari wa 9. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9, alafu na hii imerejewa. Hapa hakuna alama yoyote. Hii imerejewa na kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 25 mstari wa 3. Kitabu cha Ayubu 25 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu 25 mstari wa, Hapana, kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 10. Na pia kitabu cha Ayubu sura 38 mstari wa 8. Na pia kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 7 na Zaburi kwa alama hii na Zaburi 39 mstari wa 5. Amen. Na kuendelea na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hii itatupa picha nzuri ili uweze kuandika. Ni vizuri nikasogeza hii hapa. Hii inatupa picha nzuri ya kujifunza. Kwa hiyo mimi tutakwenda kutafakari mfano huu wa kwanza, wa pili na wa nne. Huu na kuachia wewe kazi ya nyumbani, ni homework hapa, kisha unafanya. Alafu na pia nitakuachia na mstari huu kwamba hapa huu pia ni kazi ya nyumbani, na Roho Mtakatifu pia anasema nikuachie hii mistari ya rejea kama kazi ya nyumbani. Manake kazi unatakiwa kujibu hilo swali au kufanya kitu utakachofanya kwenye hiyo mistari mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba mistari hii ya rejea inachotufundisha ni uhusiano kati ya kitabu kitakatifu na kitabu kingine kitakatifu, na pia inaonyesha uhusiano kati ya sura moja ya kitabu kitakatifu na sura nyingine ya kitabu kitakatifu, na pia inaonyesha uhusiano kati ya mstari au mkusanyiko wa mistari wa sura moja takatifu wa sura moja hapo takatifu na mkusanyiko wa mstari au mistari wa sura nyingine ya kitabu takatifu. Kwa hiyo ni mistari mizuri na ni sehemu nzuri na ni muhimu ambayo ninachotaka kukwambia kwa neema Mungu tunaipata tu kwenye vitabu ambavyo vimeandikwa kwa mfumo huu, ambayo kwa lugha ya Kiingereza nasema kwamba ni hard copy. Tunapoenda kwenye soft copy hatupati faida hii. Na kwenye kipindi, kuna kipindi ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ya kuelezea na kujifunza jinsi gani ya kunufaika au ya kupata faida au ya kutafakari neno la Mungu kwa kutumia Biblia ambayo ipo kwenye simu yako au inaitwa Biblia mpakato. Maana Biblia ambayo ndani yake ina Biblia ambayo iko kwenye vifaa vya electronics. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Sasa hebu tuone uhusiano wa kwanza. Tuone uhusiano. Fungua Biblia yako, twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo, angalia chini au upande wa kushoto wa ukurasa au upande wa kulia, utaona mstari rejea. Ukiona pale utaona moja moja imeandikwa kwa manake, kumbuka hii kwenye Biblia, hii mistari ambayo imerejewa inaandikwa kwa wino ulioiva. Sasa maana yake may be bolded. May be bolded. It is bolded. Kwa hii ndio inatofautisha mstari rejewa na mstari rejea. Mstari rejewa na mstari rejea. Kumbuka rejewa na rejea inawezekana kabisa kisiwe Kiswahili rasmi. Haya, twende. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kitabu cha rejea cha kwanza ni kitabu cha Yohana ambacho tumesema hatujajifunza, na kitabu cha pili ni cha Waebrania ambacho hatujajifunza. Kitabu cha tatu manake Mwanzo 1 mstari wa kwanza inahusiana na Ayubu 38 mstari wa 4. Tusome kwanza Mwanzo 1:1 inavyosema. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lini? Hapo mwanzo.
Mungu aliziumba mbingu na nchi. Twende kwenye Ayubu. Ayubu 38. Fungua kitabu cha Ayubu. Fungua kitabu kitakatifu cha Ayubu sura 38. Kama umefika sema amen. Kama bado endelea kufungua Biblia yako kama na mimi hapa napofungua. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 38 mstari wa 5. Haleluya. Ayubu sura ya 38 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, mstari wa 4. Ayubu 38 mstari wa 4. Ulikuwa wapi? Huyu ni Mungu anaongea na Ayubu, sio marafiki zake Ayubu. Mungu anamuuliza Ayubu na anakuuliza wewe na mimi, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Alafu sehemu ya pili ya huo mstari, hayasema kama ukiwa na ufahamu. Ulikuwa wapi mtazamaji mpenzi, ewe dada, ewe kaka, ewe mwili wa Kristo, ulikuwa wapi Mungu alipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu, unajua jinsi gani Mungu alivyoumba. Kwa unaona hapa kwamba inazungumzia, mstari huu inazungumzia jinsi gani Mungu alivyoweza kuiumba nchi. Na pia Mwanzo 1:1 inatuelezea kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona uhusiano wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mstari huu unahusiana na mstari au na kitabu cha Isaya 44, Isaya 44 mstari wa 24. Fungua hapo haraka haraka. Kitabu cha Isaya kiko mbele ya kitabu cha Ayubu, lakini kiko nyuma ya kitabu cha nabii Yeremia. Isaya 44 mstari wa 24. Biblia inasema, Biblia Takatifu inasema, kama umefika sema amen. Isaya 44 mstari wa 24 inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Ndani ya vitu vyote kuna mbingu na nchi. Yeye ni Bwana afanyaye vitu vyote. Nizitandaye mbingu peke yangu. Mbingu, yeye ndiye anayezitanda, Bwana ndiye anayetanda mbingu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Unaona swali hilo. Kwenye Ayubu tumeuliza swali ya kwamba je, unafahamu? Kama unafahamu hebu sema basi. Na hapa anasema kwamba ni nani aliye pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Twende kwenye Mwanzo, turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Huo ni mfano wa kwanza. Twende tuangalie uhusiano wa mstari wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na Yeremia 4:23 na Isaya 40 mstari wa 12. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Umeshafika kwenye Mwanzo? Kama umeshafika sema amen. Kwa hiyo acha kuandika, ni muda wa kujifunza na kutafakari na kuhakikisha kwamba unapata ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameukusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa mstari huu unaelezea matatizo makubwa matatu yaliyojitokeza baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi hapo mwanzo. Lakini pia mstari huu inaelezea juu ya roho ya Mungu kukaa juu ya uso wa maji. Ndipo Roho Mtakatifu alivyoanza kufanya kazi. Hakuanza kufanya kazi baada ya Yesu kuondoka huku duniani, bali Yesu alipoondoka huku duniani alimwomba Baba ili amtume yule msaidizi mwingine ili akae ndani yetu. Lakini Roho Mtakatifu si kwamba alizaliwa baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, hapana. Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu na Mungu ni Mungu. Amen. Haya, sasa tuangalie mistari inayohusiana. Tuende kwenye kitabu cha nabii Yeremia. Nabii Yeremia mwanzoni kabisa pale, fungua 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mstari wa 23. Yeremia 4 mstari wa 23. Kama umefika sema amen. Yeremia 4:23, Biblia inasema hivi: naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu, naliangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia nchi, naliangalia nchi, sema naliangalia nchi. Naliangalia nchi, kwa chapo ili uweze kuona. Naliangalia nchi Huyu ni Mungu anazungumza. Huyu ni Yeremia anazungumza. Naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa. Mwanzo 1:2 nasemaje? Kwamba na nchi ilikuwa ukiwa. Unaona uhusiano wake. Alafu asema hivi, haina watu, alafu na utupu. Inahusiana na ile Mwanzo 1:2. Alafu naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru, na giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa aliangalia mbingu hakuna nuru, manake kulikuwa na giza. Giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Manake juu ya uso wa vilindi vya maji kwamba kulikuwepo na giza huku na kulikuwepo pia na giza kwenye anga la mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inahusiana na mstari wa kitabu cha Isaya ambao ni nyuma kidogo ya kitabu cha Yeremia sura ya 40 mstari wa 12. Kama umefika hapo sema amen. Isaya 40 sura 40 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiria mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mizani? Ni nani aliyepima maji? Nazungumzia maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2 Biblia inasema hivi kwamba na nchi ilikuwa tupu, na nchi ilikuwa ukiwa, nayo ilikuwa tupu, na giza ilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa unaona, juu ya uso giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo inazungumzia maji pia. Ni nani aliyepima maji? Kwa hiyo je, ulipima maji kwa konzi ya mkono wako na kuzikadiria mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi? Inazungumzia ardhi. Na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mizani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali ambayo Roho Mtakatifu anayauliza juu ya uumbaji wa Mungu na juu ya matatizo makubwa matatu ambayo Mungu alikutana nayo wakati anapoiumba dunia hii na anapopanua ufalme wake. Kumbuka tunajifunza somo la ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio shule ambayo ipo, na ufalme wa mbinguni umekaribia kwenye maisha ya viungo vya mwili wa Kristo na hata kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye kiungo cha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokoka na ambao hawajaokoka. Amen. Bwana asifiwe. Kwa unaona sasa hiyo mifano miwili. Twende kwenye mfano wa kwa utafanya mfano wa tatu, utafanya mfano wa nne. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu twende kwenye mfano wa tano. Mfano wa tano tuna mkusanyiko wa mistari ambayo twende kwenye Mwanzo tutafakari mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, Mungu akasema, na liwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Na liwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Je, Mwanzo 1 mstari wa 6 hadi wa 8 ina uhusiano wowote na Ayubu 37 mstari wa 5? Fungua Ayubu 37 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni hai na neno la Mungu ni tamu sana. Ayubu 37 mstari wa 5. Kama umefika sema amen. Kama bado nakusubiria kidogo. Ayubu sura ya 37 mstari wa 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: baadaye sauti hunguruma, yeye hunguruma kwa sauti ya ukuu wake, hazizuii hapo sauti yake isikiwapo. Kitabu cha Ayubu sura ya 37 mstari wa 4. Hapana, samahani. Sura 37 mstari wa 5. Samahani. Kitabu cha Ayubu sura 37 mstari rejewa, kitabu cha Ayubu sura 37 mstari wa 5. Mungu hunguruma kwa kustaajabisha kwa sauti yake, hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Mungu hunguruma kwa kustaajabisha kwa sauti yake, hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Amen. Kwa unaona jinsi gani ambavyo inavyohusiana.
Twende kwenye kitabu cha Zaburi sura 33 mstari wa 6. Zaburi sura 33 au Zaburi ya 33 mstari wa 6. Zaburi ya 33 mstari wa 6. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Naona sasa. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Sababu kumbuka, ngoja nisome mstari alafu nitakuelezea kidogo ili uweze kupata picha kubwa. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Amen. Haya, twende kwenye hiyo ni Zaburi ya 36 mstari wa 6. Twende kwenye Zaburi ya 136 mstari wa 5. Zaburi ya kumshukuru Bwana. Alafu twende kwenye Yeremia, alafu nikueleze. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, fungua kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi 136 mstari wa 5, Zaburi ya kumshukuru Mungu. Kama umefika sema amen. Biblia inasema hivi, ye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alafu twende kwenye Yeremia sura ya 10 mstari wa 12. Yeremia sura ya 10 mstari wa 12. Kitabu cha nabii Yeremia karibia na kinafuatia baada ya kitabu cha Isaya. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 10 mstari wa 12, na kama umefika hapo sema amen. Biblia inasema hivi kwamba ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amestandika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbuka kwamba hakuna mbingu saba kwenye neno la Mungu au kwenye Biblia Takatifu. Kwenye Biblia Takatifu kuna mbingu tatu tu. Mbingu ya kwanza inaitwa anga la mbingu ambayo imeumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Na mbingu ya pili maana yake inaitwa mbingu ambayo imesemwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Na mbingu ya tatu inaitwa mbinguni ambayo utaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 10, kwenye vile vita kati ya mwanakondoo pamoja na yule joka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaona kwamba kwenye hii Zaburi ya 33 unaona sasa manake Mungu aliumba mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza ambayo iko hapa, mbingu ya pili iko hapa, na mbingu ya tatu kwa mfano iko hapa. Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa hiyo Mungu alisema neno. Kwa sababu ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 inasema hivi, Mungu akasema. Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu akasema nini? Neno. Akasema na liwe anga katika anga ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga. Kwa Mungu alisema na akafanya. Akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akalita ile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuja kwenye Yeremia 10:12, neno la Mungu linasema hivi, ameumba dunia kwa uweza wake, ni nchi. Ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amestandika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho Roho Mtakatifu anachotaka kutufundisha? Sikiliza mtoto wa Mungu, kwamba unapotafakari Biblia Takatifu kwa kuelewa misingi ambayo Roho Mtakatifu alimaanisha, inakusaidia wewe kuelewa na kujifunza neno la Mungu peke yako chini ya wingu la Roho Mtakatifu. Unaona hii mistari minne mitano inavyohusiana, inavyoelezea juu ya uumbaji wa Mungu. Mungu aliumbaje anga la mbingu? Mungu alifanyaje fanyaje? Alishughulika vipi na tatizo la uumbaji ambayo ilikuwa limetokea? Mungu aliwezaje? Kwa sababu Mungu alikuwa na matatizo matatu. Kumbuka ndiyo alikuwa anashughulikia kwenye sura ya kwanza. Tatizo la kwanza ni ukiwa, tatizo la pili ni utupu, tatizo la tatu ni giza. Siku ya kwanza alishughulika na tatizo la giza, kwa maana iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua kwamba Yesu ndiye nuru. Amen. Lakini pia unaona kwamba kwenye siku ya pili akashughulika na uumbaji wa mbingu. Maana yake kwamba mbingu, anga la mbingu unaiona, na pia maana yake kulikuwepo na ardhi, kwa sababu ukiendelea kusoma kwenye siku ya tatu alirudi sasa ardhini na akaiumba nchi kavu pamoja na bahari. Lakini unaona kwamba maana kwa neno la Bwana Mungu aliumba mbingu. Na tunaposoma Mwanzo 1:6 inasema kwamba Mungu akasema. Mungu akasema.
Mungu akasema, hebu sema Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji, na liwe anga. Kwa huko mbinguni kuna maji. Na hapa pia manake kwamba manake ile anga la mbingu liko hapa. Alafu hapa kuna maji na hapa kuna maji. Na haya maji ndio ambayo yako baharini na hapo kwenye vyanzo mbalimbali vya maji. Hiyo tutajifunza zaidi katika somo la uumbaji, jinsi gani Mungu alivyojiumbia manake ulimwengu huu au mbingu na nchi kama sehemu ya kuendeleza ufalme au kama sehemu ya kupanua ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakikisha kwamba na wewe unafanya, unaona uhusiano uliokuwepo kati ya kitabu, manake kati ya Mwanzo 1 mstari wa 3 na Zaburi 33 mstari wa 9. Na unaona na kazi ya unayotakiwa kufanya, tafakari uhusiano uliokuwepo kati ya Mwanzo 1 mstari wa 5 ambaye kwamba ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, na Zaburi 74 mstari wa 16. Ila pia manake kazi nyingine ambayo unatakiwa kuifanya, angalia uhusiano uliokuwepo kati ya Mwanzo 1 mstari wa 9 na Ayubu 26:10, na uhusiano uliokuwepo kati ya Mwanzo 1 mstari wa 9 na Ayubu 38:8, na uhusiano uliokuwepo kati ya Mwanzo 1:9 na Zaburi 33:7, na uhusiano uliokuwepo kati ya Mwanzo 1:9 na Zaburi ya 39 mstari wa 5. Na pia baada ya hapo changanya hii mistari, ona, jifunze jinsi gani inavyohusiana. Watu wengi kabisa najua kwamba shetani anawahubiria mahubiri ya namna hii kwamba Biblia ni kitabu au kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 ambavyo ni vigumu, huwezi kuelewa mpaka uhubiriwe na mwinjilisti, mpaka ufundishwe na mchungaji, mpaka uende kwa nabii, mpaka uende kwa mtume akusomee, akufundishe, akutafsirie. Hapana, Biblia kama Biblia takatifu, kwa jinsi Mungu alivyokuwa amekusudia, hili ni neno la uzima kwa wale waaminio na wasioamini, na ni neno ambalo Mungu ameweza kumpa kila mwanadamu na kila mtoto wake ambaye alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo hatuna sababu yote ya kujitetea mbele za Mungu ya kwamba sijaenda shule ya Biblia, kwa hiyo sitaki kufahamu neno la Mungu, ya kwamba mimi sifundishi watu wengine, kwa hiyo sipaswi kufundisha neno la Mungu, kufahamu neno la Mungu, na nasubiria nifundishwe. Si haina maana kwamba hiki ninachokifundisha au ninachokisema kwamba kinaondoa nafasi ya walimu, kinaondoa nafasi ya wachungaji. Kumbuka kwenye ufalme wa mbinguni walimu wana nafasi yao, mitume wana nafasi yao, manabii wana nafasi yao, wainjilisti wana nafasi yao, na pia walimu wana nafasi yao, mitume wana nafasi yao, wachungaji wana nafasi yao, na wainjilisti wana nafasi yao, na manabii wana nafasi yao, na waimbaji wana nafasi yao, na viongozi wana nafasi yao. Kwa hiyo utakaposoma kwenye Biblia Takatifu, kila kitu kina nafasi yake. Na Biblia unaposoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 kwamba amefanya kila kitu kifanyike kwa wakati wake, na hiyo inaonyesha kwamba uzuri. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kujua analoliwaza Mungu ndani ya moyo wake, anaweza akaona jambo Mungu analolifanya kwa sura ambayo sio ya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la msingi, kumbuka lengo la somo hili ni kukujengea msingi na mkakati na kujengea bidii ya kutafakari neno la Mungu na kuwa na kiu, kwa sababu Yesu anasema kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mhangaikao na mizigo, nami nitawapumzisha. Na aliye na kiu, njooni kwangu mlio na kiu, nami nitawapa maji ya uzima, ambao mkinywa maji yangu, maji ya uzima, hamtaweza kupata kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojifunza kipindi kimoja baada ya kipindi kingine kwenye semina hizi, tunapata maarifa mbalimbali na mafundisho haya hayaondoi mafundisho mengine ambayo Mungu amekuletea kwenye maisha yako ya kiroho, hayafuti mafundisho ya awali, hayaondoi mafundisho mengine unayojifunza hivi sasa, na hayataondoa mafundisho mengine sahihi ya kibiblia ambayo utajifunza baadaye. Ila kama ni mafundisho ambayo sio sahihi, uwe na uhakika Roho Mtakatifu atafuta hicho na ataweka kusudi lake na ataweka neno lake ndani ya moyo wako, na hayo ndio yawe kama maombi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu, kwa kipindi cha siku ya leo, kipindi cha 7. Naomba nikukaribishe kwenye kipindi cha 8 ambapo tutakapojifunza juu ya vifupisho vitakatifu, manake vya Vifupisho vya vitabu vitakatifu vya Agano Jipya pamoja na mistari yake ya rejea, na tutachukua pia mfano mmojawapo kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa Mungu wangu aendelee kukubariki na kukulinda mpaka atakapokutana katika kipindi kingine. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuomba kwa ajili ya sadaka, kama utasikia moyoni mwako kwamba kumtolea Mungu sadaka ya aina yoyote na kiwango chochote sawa sana Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ili kwa ajili ya kumtengenezea Mungu madhabahu kwenye mtandao wa internet ili aweze kukaa pamoja na wewe. Kwa funika macho yako, niombe kwa ajili ya sadaka yako ili uweze kumtolea Mungu mahali pale atakapokuwa amekuagiza. Kama ni kwenye madhabahu ya ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania, kwenye mabano Olenjolai M, basi Mungu aweze kukufanikisha na aweze kukujibu na aweze kukubariki sawa sawa na imani yako. Mungu, tunakuja mbele zako kama watoto wako, tunasema asante kwa kipindi hiki cha saba, tunakurudishia sifa. Pokea sifa na utukufu wa kila kitu chokuwa umekifanya Bwana. Tunachoomba mfalme amani, pokea sadaka za mioyo yetu, sadaka ya nafsi zetu, sadaka ya matoleo yetu Bwana. Naomba mfalme amani juu ya mtoto wako ambaye umemwagiza na umeweka kusudi ndani yako na nia ndani ya moyo wake ya kutolewa sadaka kupitia kwenye huduma hii au huduma nyingine yoyote ile au kanisani kwake, upate kwenda kumbariki sawa sawa na neno lako. Mungu, tunaomba kuachilia sadaka ambayo uliokuwa umetuagiza kwa imani sawa sawa na Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 kwamba kwa imani Habili alitoa dhabihu iliyo bora zaidi kuliko ile dhabihu ambayo Kaini alitoa, na Mungu akamtakabali na akaitakabali na sadaka yake. Mungu, tutakabali na utakabali na sadaka yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakamata anga Mungu, mbingu za anga la mbingu la mtoto wako la watoto wako liwe wazi, na mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu ziwe wazi, na ziweze kukubali, ziweze kupitisha sadaka zako zinazopita katika minara na katika mitambo mbalimbali ya intaneti, ili iweze kufika mahali husika kwa ajili ya kazi ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Kumbuka pia sadaka yako italipia gharama za huduma hii ambayo Mungu ameweza kuianzisha ili kuendelea kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea na kazi ya Mungu inaendelea na tunaendelea kufundisha na kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia inawezekana kwamba wewe unayekuwa unanitazama na kunisikiliza ni kwamba hujaokoka au umeokoka lakini ukarudi nyuma katika maisha ya kwako ya kumtumikia Mungu. Ninachotaka kukwambia, mimi pia kuna kipindi cha maisha cha zaidi ya miaka 20 ambacho nimeishi kwenye ulimwengu huu bila kuokoka, na kuna ushuhuda ambao ninao. Lakini pia kuna kipindi ambacho nimeokoka, lakini baada ya kuokoka sitaki kudanganya na ya kwamba nimeishi maisha matakatifu tangu nilivyookoka mpaka leo hii ninapokufundisha somo hili. Kuna mahali nimeanguka, kuna mahali nimerudi nyuma, kuna mahali nimemtenda Mungu dhambi, nimetenda uovu, nimetenda makosa. Lakini jambo la msingi ni kwamba kumbuka Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 36. Kasome, hiyo ni kazi yako nyumbani, kwamba juu ya habari ya yule mwana mpotevu na juu ya kwamba Yesu anavyoacha wale 99 kondoo ambao hawajapotea akaitafuta kondoo mmoja. Jinsi mwenye fedha anapoacha fedha zilizobaki na kuitafuta shilingi moja, na furaha iliyokuwepo mbinguni. Manake kwamba jambo la msingi, tofauti ya mtu aliyeokoka akaanguka na mtu ambaye hajaokoka, yule aliyeokoka na akaanguka bado ana kumbukumbu kwamba akirudi kwa Mungu anaweza akatubu na akamsamehe. Nami ninachotaka kukuambia kwamba haijalishi hali yako ya sasa, kama tulivyoimba kwamba nionapo shwari ni kama nionapo ni kama shwari, kama tulivyoimba salama rohoni mwangu. Ninachotaka kusema kwamba kwenye mwili wa Kristo kuna makundi matatu. Kuna watu ambao hawajaokoka, kuna watu ambao ni wa uvuguvugu wameokoka lakini hawako kwenye mapenzi ya Mungu kwa sasa, na wako watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jikague mwenyewe, jikague mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu akupe nafasi hii ya kuweza kutubu na kurudi kwake. Nami niko tayari kwa ajili ya kuweza kuomba pamoja na wewe. Kama unataka kuokoka kwa mara ya kwanza, fuata sala hii kwa sauti, unaweza ukapiga magoti, au kama umeokoka ukaanguka, fuata sala hii, uwe na uhakika kama Mungu atakusamehe na kuweza kurudisha katika zizi lake. Lakini kabla ya kukuongoza sala hii, nikusomee au nikupe tafsiri ya nini maana ya kuokoka, kwa sababu nasikia rohoni mwangu yuko mtu anayeanza kuuliza hilo swali kwamba nini maana ya kuokoka. Olenjolai, nini maana ya kuokoka? Jibu ni hili hapa. Soma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ngoja nikusaidie kusoma. Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa Ukiri hata kupata wokovu. Unaona sasa ndio maana wokovu. Wokovu ni ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, lakini pia uamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Wokovu ni mambo mawili. Wokovu ni jambo la kwanza, uamini moyoni mwako ya kwamba Yesu alifufuka, jumlisha ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naamini kabisa kwamba uko tayari. Fanya sala hii kwa imani. Hii ndio sala ambayo Mungu aliniongoza nilipokuwa natubu na akanisamehe na akasahau na wala hakumbuki tena. Na ushindi ambao ninao sasa hivi ndani ya Yesu Kristo ni wa ngazi ya juu ambao shetani hafurahiwi nao, lakini hana namna ya kuweza kuniangusha kwa sababu nimezungukwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema maneno haya kwa sauti. Hii ndio sala ya toba kwa kusudi la kuokoka. Ee Mungu wangu uliye mtakatifu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninatubu kweli. Naomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na mwili wangu initakase sasa katika roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu. Nimefungua moyo wangu. Bwana Yesu Kristo, ninakukaribisha ndani yangu. Ingia kwa uwezo wa Roho wako. Uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia sasa na siku zote. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kwa kuniokoa. Nimekuja kwako nikutumikie katika siku zote za maisha yangu. Shetani hana mamlaka tena juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kama vile malaika walivyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya uamuzi uliofanya, napenda kupongeza kwa uamuzi uliofanya kwa kufanya sala hii kwa imani na kwa kumkiri Yesu Kristo kwamba amefufuka ndani ya moyo wako, kwa kuamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu Kristo amefufuka na kwa kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, umeshaokoka na Mungu ameshakuokoa, amesahau dhambi zote ulizokuwa umemtenda, uovu, makosa na uasi wa namna yote. Kwa hiyo maana yake kwamba na wewe unapaswa kujisamehe kama Mungu alivyokusamehe, na wala usimpe Ibilisi nafasi ya kukumbusha juu ya dhambi na uovu na makosa ya aina yoyote ambayo Mungu ameshakusamehe. Lakini kumbuka pale unapohitaji kutumia kipindi hicho cha dhambi kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wangu aendelee kukutunza, endelea kufurahia kujifunza neno la Mungu ndani ya shule ya ufalme wa mbinguni. Na Mungu akutunze mpaka atakapoonana kwenye kipindi kingine. Mungu wangu akubariki na kukutunza. Amen.